Na kitu kingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nilikuwa na nywele, nilikuwa nimefuga nywele. Nilikuwa nimenyoa slope style. Wakati nilikuja huko Itibo, ukaniambia niko na lao ya huduma. Nikasema nikaenda kwa nyumba. Bibi akaniambia, si ulisikia pastor alikwambia uko na roho ya huduma. Si uende unyoe hiyo nywele. Nikasema nywele mbona kuniambia niende ninyoe? Siku nyingine nikakuja ukaongea na kijana mwenye alikuwa na kwangu, aenda anyoe hiyo nywele. Nikasema mimi yangu hajaiona. Nikwambie usiku moja ulinikujia wewe mwenyewe nikiwa kwa ndoto. Ukaninyoa, ukaninyoa, ukaniambia jinsi unaonekana ndio huduma yako itaonekana. Sasa kitu kingine Pastor, mimi nilipokea. Kufika huko nyumbani napata mapasta wananiambia kuja kwa kanisa langu. Juzi nikaenda kwa kanisa lingine nikasema wacha basi tukaa hapa tufanye kazi ya Mungu. Nikakaa hapo, nikakaa wiki mbili. Kufika mahali nikapata wanahubiri juu ya pastor.
Pastor gani?
Pastor Ezekiel.
Wanamhubiri vibaya.
Wanasema anauza vitambaa, anauza maji.
Wao pia wauze vijiti na udongo.
Nikaboeka nayo, nikatoka. Alafu pastor mwingine akanikujia na yeye. Akaniambia tafadhali si ukuje kwa kanisa langu. Nikamwambia nitakuja. Akaniita siku nyingine naendesha pikipiki. Akaniambia kuna customer mahali hapo, nataka ubebe ukuje tuende kwa ushirika yangu, kuna mama tunaenda kuombea. Pastor, tulienda huko tukaomba. Nikwambie nilifika usiku nikapigwa. Nikapigwa ili ikaniuma. Sa nikampigia simu nikamwambia pastor naumwa. Nitafanyaje? Akaniambia sika maji tuombe ukunywe. Pastor, nikakunywa ile maji haikunisaidia. Nikakumbuka hii maji ya kanisa yetu ya New Life. Mahali nilikuwa nimeiweka nikaiendea, nikakunywa. Pastor, nikwambie nilikuwa vizuri. Nikawa salama kabisa.
Mpe Yesu makofi mazuri. Wanasema maji ni yale yale, nguvu za Mungu ndio tofauti. Ukitafuta nguvu za Mungu utapata. Wanaosema Ezekiel anapeana vitambara na living water, nimewaruhusu waweza wauze mahindi wapeane watu. Amen. Watafute kitu pia waweke nguvu za Mungu watu wapone.
Alafu pastor, nataka unisaidie. Nataka kutumika kwa kanisa lakini sijapata kanisa la kiaki na ukweli. Kwetu ni Nyamira, natoka mbali sana.